Mm.
Nataka mimi nisikie
Mm.
dokta maelezo anayetoa, je, ni yale yale tunayoyafanyaga?
Mhm.
Kwa sababu mara ya kwanza, wiki ya kwanza majibu yake si yalikuwa mazuri.
Mhm.
Baada ya kuja tena tukakuta majibu yamebadilika. Je, ni wapi wala tunakosea? Hatuelewi. Akarudi kwa hapa akasema kumwelekeza, akaendelea hivyo.
Mm.
Wiki hii tena akasema dokta ameniambia unywe maji asubuhi. Ni kitu ambacho mwanzoni nilikuwa anywe ile lita 1 ya asubuhi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo utaratibu kama uliobadilika ni ile kunywa maji, ila kila kitu ni kile kile.
Mm.
Ndio akasema kwamba rudi hapa aje baada ya wiki nitahisi kuelewa.
Mm. Mm. Mm.
Nilikuwa na nilishindwa kuelewa baada ya majibu kubadilika.
Mm.
Ilikuwa mategemeo yangu majibu yawe mazuri, lakini yaliporudi yalipotoka nikashindwa kuelewa kweli.
Mm. Sasa na mimi nikuulize swali moja tu. Wewe ndio unamwandalia dawa au anajiandalia mwenyewe?
Hata kama naandaa mimi na yeye yuko hapa.
Yuko hapo hapo.
Ananiambia
Unaandaa vipi? Anza kunieleza unavyoandaa mpaka jioni.
saa 12 asubuhi anakunywa ile kama ya chai tuseme.
Mm. Mm.
Yaani anaanza maji saa 1 ndo anapata cha chai.
Mm.
Saa 2 namkorogea uji mwepesi.
Mm. Mm.
Naambia natia na kijiko kimoja cha ile dawa
Mm.
Saa 3 kamili anakunywa ile dawa ya kuwekea asali.
Mm.
Saa 9 mchana anarudia tena ile kunywa
Dawa ya kuwekea asali inakuwaje?
Na pima vikombe 2.5 vya chai.
Mm.
Na chemsha baki kimoja na nusu.
Mm. Mm.
Alafu anatia asali kijiko kimoja.
Mm. Mm. Mhm.
Na ya uji ni kile kikombe kimoja cha chai ambacho ndio hicho tunapima nacho hata hii dawa nyingine, hii maji ya kuchemshia hii dawa nyingine ndio hicho tunatumia kwa kikombe kimoja.
Mm. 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 Mm.
Saa 9 mchana pia anakunywa hii kikombe kimoja na nusu kama kawaida.
Mm. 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 Mhm.
Sasa amejitahidi kunywa na yaani nilikuwa ni mtu ambaye namsisitizia sana muda usinipite.
Mm.
Majibu hayo.
Mm. Mm. Mm.
Lakini mwisho wa siku anakuja majibu yako mengine.
Mm.
Tuseme hata mimi kwa kifupi nilibaki njia panda, nilishangaa kwa nini mwanzoni alianza vizuri sana ile wiki ya kwanza mabadiliko makubwa.
Mm. Mm.
Kwa nini kwa baadaye tena wiki inayofuata yageuke tena irudi kama ilivyokuwa mwanzo?
Mm.
Nikawaza au ni kutokana labda huyu kuna kipindi alikuwa hatumii dawa hizi za hospitali.
Mm. Mm.
Dawa za kienyeji alikuwa anatumia.
Mm.
Mpaka nikasema au labda dozi yake ilikuwa nyingi sana, ndio maana anashindwa, inashindikana kwa haraka.
Mm.
Sababu dozi anakaribia kumaliza.
Mm.
Sio anakaribia ni sio umemaliza
Mm.
Leo nilionyesha kile dawa ya 4A9 imebakia kama ya jioni.
Ina maana dozi imeanza kukata.
Mm.
Ila hii 4A5 bado kama dakika 10.
Yaani dokta
Na kumhudumia ulianza tokea naanza dozi au ili?
Toka anaanza dozi mimi ndio
Mm.
Hata kama tuseme muda mwingine labda niko busy, lakini ile dawa yani hamna kusema mtu mwingine anakimbia zaidi yangu mimi na yeye.
Mm. Mm.
Naweza nikaweka hata jikoni mimi, lakini akawekewa yeye, lakini kila kitu kinaenda sawa.
Mm. Mm.
Kwa sababu kipimo tumeshaweka, kikombe ni hichi ni hichi.
Mm.
Hamna kusema siku itapungua wala itazidi.
Mm.
Hamna.
Sawa sawa. Kwanza kabla sijakujibu ni kushukuru kwa kumpa ushirikiano. Alishawahi kunipigia simu imepita kama wiki 3 hivi. Mbona mimi sipati mafanikio kama wanaopata wenzangu? Akaja nikamuuliza unatumia dawa vipi? Akanijibu, nikamwambia ndivyo ilivyoandikwa. Nikamwambia nenda akatumie wiki moja kwa maelekezo haya.
alafu uje tupime. Sasa ukitizama kipimo cha leo kinaonyesha angalau kuna mabadiliko, au sio bwana? Nilipokueleza
Ndivyo ulivyoeleza.
sawa. Sasa ungekuwa umekuja tokea mwanzo na ukafuatilia vitu viwili, ingekuwa vizuri. Ukafuatilia kwa sababu wewe ndio unaandaa kila wiki, ungekuwa unakuja kuniuliza angalau mara moja, bwana, tumia dawa hivi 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 hivi, niko sahihi au siko sahihi? Ingekuwa nzuri sana, lakini hujakosea sana na umefanya vizuri sana kufuatilia. Kuna vitu viwili vinamfanya mtu achelewe kupata majibu au vitatu. Namba moja, kuto kutumia dawa kwa wakati. Tulivyofanya saa 12 asubuhi kunywa maji lita 1, maana yake tunapunguza kiwango cha sumu taka katika mwili na kusaidia kidogo mfumo wa damu. Saa 1 kamili asubuhi, saa 12 asubuhi. Inapofika saa 1 asubuhi, walio wengi kwenye mfumo wa dozi inawashauri anywe Charming Tea. Lengo lake ni kupunguza bakteria kwenye damu na kuifanya damu kuwa active. Saa 1 asubuhi. Inapofika saa 2 kamili asubuhi, ndiyo dawa yenyewe inaingia hapo. Unaandaa uji, unachukua mfuniko wa dawa ya 4A9, unaweka, unakoroga vizuri, anakunywa
Ile dawa ya kwenye uji unaipima na kijiko au na ule mfuniko wake?
mfuniko wake saa 2 asubuhi. Inapofika saa 3 kamili asubuhi, kinachukuliwa kijiko cha kirutubisho cha 4A5 kinawekwa kwenye maji ya vikombe 2.5, inachemka, inabakia kikombe 1.5. Unaichuja vizuri, mtumia dawa anakunywa. Sawa, saa 3:30 asubuhi.
3.5.
Saa 3 mpaka saa 3 na hizi muda wa kunywa unaweza kasogea, sababu ni ya moto, inaweza kasogea kidogo. Utaratibu huo unajirudia saa 9, utaratibu huo unajirudia saa 3 usiku. 4A9 ni saa 2 asubuhi, 4A9 ni saa 2 asubuhi na saa 2 jioni. Huu ndio utaratibu wa dawa. Kama ukipotea, mgonjwa anaweza akachelewa kupona, lakini hawezi kuwa na dalili ya HIV, kwa maana si hichi hichi atakuwa hana. Hiyo ni namba moja. Kingine kinachomchelewesha mgonjwa kupona kwa muda ule ambao sisi tunauhitaji ni mambo moja, kuendelea kukutana na mtu, kwa sababu unaingiza kitu ambacho hujamaliza kukitoa, kitu ambacho kilikuwa ndani ya mwili. Kwa hiyo unaingiza message nyingine mpya. Hii ni sababu ya pili inaweza ikampelekea mtu kuchelewa kupona. Lakini sababu ya tatu imegawanyika sehemu nyingi sana. Sababu ya kwanza, anaweza akawa na aina mbili ya virus au kopi ya aina mbili. Kwa lugha nyepesi unaweza kusema ana virus ya aina mbili au ana virus wengi zaidi. Lakini hizi zote mimi sizipi asilimia kubwa. Asilimia kubwa naipa mfumo wa kinga zake unakuwa si madhubuti. Hii inaweza ikachelewa kufika katika mwezi au mwezi wa pili, akafika kwenye 50%. Na katika watu 100 anaweza kujitokeza watu wawili au watatu ambao wana dalili hizi.
Ndio.
Sawa.
Mm.
Sasa akiwa na utaratibu wa kuja kila wiki na tunapima, tunaanza kukagua yale matumizi.
Mm. Mm.
Kama yako sahihi, tunaenda kutafuta njia nyingine. Ikiwa sio sahihi, nabadilisha mfumo wa damu yake, ili tumefeli sana itumike miezi miwili au mwezi mmoja. Lakini ukitumia dawa alafu unakwepa mara hivi mara hivi, inaweza ikatokea hali hiyo ya kuchelewa.
Mm.
Sasa unaona kwa mfano alivyokuja tulivyompima na sasa hivi kile kipimo wewe unapiga picha.
Mm.
Kile tulichopiga juzi hapa, nilifika kamwonyesha mke wangu, sasa tulikuwa tumeenda kazini. Bahati mbaya yani mfanyakazi mwenzangu nikapiga picha vitu vya msingi, alafu akaniomba simu yangu kwa hiyo ikabidi nilipe.
Sasa utajua utaonaje tofauti sasa?
Yani ile ilikuwa ni moja
Na ndio maana nimwambia piga picha ili tuthibitishe wiki nyingine uone unapotumia sahihi, ili uone wapi ulikosea. Sasa kwa kipimo cha leo kimeshuka. Sasa matumizi aliyokuwa anatumia sio sahihi. Na ndio maana nikwambia nilipomaliza tu kupima nikwambia piga picha ili wiki nyingine ukija tufananishe, tuone ni kweli ulitumia sahihi au sio sahihi. Sawa? Sasa kuna vitu vya namna hiyo ambavyo vinafanya mtu achelewe kupata majibu yale ambayo unakusudia. Kwa hiyo kama una swali la nyongeza,
Sasa swali langu ni kwamba dawa sasa hivi imeisha, na ile haijapatikana.
No, bora nimpokelee bila hivyo. Hello. Salamu. Ndio maana nakata, kuna unaweza ukanipa muda kidogo au ulikuwa unasemaje?
Sababu naona dawa iliyobaki nyingi nyingi ni ile ya kukopa imeisha.
Dawa lazima anunue dawa. Nyingine mimi naweza nikamsaidia,
Mm.
lakini ningemsaidia zaidi kama ningeona kuna katumia kwa ufanisi alafu akupata yale mafanikio. Watu wengi wa namna hiyo nawasaidia kwa gharama yangu, kwa sababu mimi ndo nimeahidi kusema mtu akiwa positive anaweza kuwa negative.
Mm.
Sasa ikifika mwezi hajapata negative,
Mm.
labda kwa sababu mimi simu zangu ni nyingi, lakini kama tunaonana ni rahisi, kwa sababu nitamwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi mpaka tunafikia kama wanavyofuata wengine negative.
Mm.
Kwa hiyo mimi ushauri wangu kabla ya kupokea swali lingine kutoka kwako, ni vizuri tukaheshimu yale maelekezo ya dawa ili kuepuka gharama, lakini vile vile kuepuka alama ya kujiuliza ambayo inaweza ikaleta stress kwenye kichwa, oh, mbona mimi hivi, mbona mimi hivi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama una swali lingine niulize.
Swali langu, labda kuna mtu anaweza akatumia dozi mpaka mara ya pili, mfano sasa hivi sijaimaliza, akachukua nyingine, mm,
Mimi binafsi sikubali kama mtu atatumia kwa ufanisi akahawa bado yuko vile vile.
kwamba haijawahi tokea hiyo.
Wapo kuna mimi hata nikiulizwa, kuna dada mmoja anapenda nitolea mfano, yuko Tanga, nimemwagizia dawa lakini likataa mpaka nimuone, tukutane tuone tatizo liko wapi.
Mm.
Sasa unajua mtu anapokuwa mbali
Mm.
anakuambia bwana, mimi natumia ipasavyo. Sasa inawezekana ikawa kweli, inawezekana sio kweli.
Mm.
Kwa sababu mimi sipo huko, yeye ndio yupo huko.
Mm.
Wakati mwingine anaweza akawa anasema kweli, wakati mwingine anaweza akawa anasema uongo. Lakini mtu wa namna hiyo mimi napenda tukutane naye tuone Unatumia kwenye utaratibu gani, na kama nitafeli nitamfikisha kwenye wiki kwa muda wa mwezi mmoja. Sasa hapo ndo naweza nikaingia kwenye hizi taratibu zingine ambazo zinaweza zikampelekea apate kile tunachokitaka. Na kingine inaweza ikaonyesha kama kuna aina nyingine za bakteria. Ndio maana tunawaelekeza watu namna ya kuondoa bakteria kwenye damu, na hata kwenda kupima naona kweli bakteria wamepungua, na kipimo kinakuwa na majibu sahihi. Kwa vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ukaribu wa mgonjwa nami unakuwa ni moja ya jawabu, kupata jawabu zuri. Lakini mgonjwa akiwa bwana hivi stories zinakuwa nyingi, hiyo itakuwa nayo ni changamoto. Swali lingine uliza, utoke hapo umemaliza maswali yako yote, usiende ukaanza kuulizia huko.
Maliza kabisa.
Niko hapa niulize hey, mpaka useme bwana hapa sina swali.
Mama nimenyamaza kimya. Hayo kumbusho moja kwa niambia asubuhi. Uliniambia lile tuliangalia posti moja ya dada mmoja alipima tarehe 5 mwezi wa 6, akawa mstari umetoka uko clear negative. Mstari mmoja akaniambia katika maelezo yake akawa amesema ametumia dawa miaka 5, lakini kule kwenye dawa alikuwa anachukua dawa za artificial zile, akawa anamwambia kwamba virusi vyake havionekani. Kwa hiyo alipokuja kumeza hizi wiki tu, alipokuja kutumia dawa yako wiki, mstari ukatoka clear kabisa. Sasa ndio ananiuliza kwamba au
Wenzetu wametumia dawa labda muda mrefu.
Watu wengi wanapata wakati mgumu, na hata wiki hii inayokuja nafikiri kama utakuwa hai, nitaonesha mtu ambaye katumia miaka 24 ameoza, lakini ndani ya wiki mbili atapata 90% au atakuwa negative.
Hawa mtu anayetumia dawa muda mrefu wanasemaga inafikia stage ukipima kwenye kipimo inasoma kama hana kipimo, unakuwa unatoka
Ni kweli, wala mimi sipingi hilo, na nimeambiwa hata na maprofesa. Sasa miaka mingi, miaka mingapi?
labda alimeza 10 na sijajua hiyo stage inakuwa kuanzia muda gani na miaka mingapi.
Sasa tusiseme labda, tuzungumze kitu ambacho tuna hakika nacho. Bwana, mimi nikimeza dawa miaka 10 ARV nitakuwa negative, sawa? Au nikimeza dawa miaka 20 nitakuwa negative, sawa? Tupate muda maalum ili mtu ajue hata kama nikimeza dawa labda miaka 5 au miaka 8 au miaka 4, unaposema nikimeza ARV nitakuwa negative, swali linakuja ni miaka mingapi? Jibu, e bwana, miaka 10 au miaka 20 au miaka 30. Kwa sababu mimi kuna watu wamekuja hapo wana miaka 20 na ARV ziko aina mbili.
Wanapima.
Kuna ARV zinazotumika Uingereza ni tofauti wanazotumia ndugu zetu wa Tanzania. ARV nazoziona South Africa ni tofauti wanazotumia ndugu zetu wa Tanzania. Sasa ni ARV ipi hiyo ambao ukimeza kwa miaka kadhaa utakuwa negative? Nitasoma negative. Kwa sababu wanaokuja hapa mtu anamwambia bwana, mimi nimezaliwa na ugonjwa. Mwingine anasema bwana, mimi nimetumia dawa miaka 20, miaka 10. Ukimpima yuko positive.
Kipimo bado inasoma
Mistari inasoma. Sasa anaosema ukitumia miaka mingi angetusaidia kutupa kiwango ni muda gani, ndio tungesema ah, kumbe huyu akishafika muda huu tusimtibu, yeye kesha kuwa mzima.
ni muda gani? Hawezi kupona hata kusoma positive, atakushauri tu endelea kutumia huko hospitali.
Sasa litakuja swali, kwa nini naendelea kutumia na mimi ni mzima?
Wanachoamini wao kwamba wale wadudu hawapo,
Sawa, wanaenda wapi?
kuna hawaonekani.
Na hawaonekani kwenye kipimo hicho, hakipo. Sasa kama hawapo, wako wapi?
Ni maswali magumu.
Yaani uzuzu tu. Unajua mtu ukiwa zuzu unaweza ukawa unatengeneza vitu vya ovyo kwa sababu umekaa kwenye ofisi unazungumza vitu ambavyo. So mashine yenye uwezo wa kutazama virus ni viral load.
PCR. Sasa kama viral load inasema haioni, imetengenezwa kwa kiwango cha 20.
Mm.
Sasa hivi wametoa zingine, ameweza kutazama labda 18, 19. Ikishasema 0 maana yake huyu mtu hana virus. Na mimi niliulizwa, nasema kila siku, wakasema wanajificha kwenye, hata dada mmoja alikuja naye ananiambia daktari, ananiambia wanajificha kwenye ngozi.
Mm.
Nikamwambia sasa tunabishania nini? Wewe mwenzetu si umeona kama wako kwenye ngozi?
Mm.
Umeona kwa kipimo gani? Ili huyu naye apime tupate jawabu.
Ili ujue. Mm.
Jibu hakuna. Sasa nasema ni uzuzu tunaongea kwa Kiingereza ili ionekane unaongea kitu cha maana, lakini ni ukichaa. Kwa hiyo si mtu akileta swali ni vizuri tukalipatia jawabu ili yule mtu akapata suluhisho ya kile ambacho kinamsumbua kwenye moyo wake au kwenye mwili wake.
Mm.
Sasa na sisi tunataka kujua, maana kuna mtu anasema bwana, kuna kijana mmoja rafiki yangu sasa mimi naenda kupima Uingereza.
Mm.
Mimi vipimo vya hapa siamini. Kapanda ndege kaenda kupima Uingereza. Kaleta vipimo vyake. Na huko tulimuuliza, bwana, kuna kipimo zaidi ya hivi?
Mm.
Wenyewe wanapima kwenye vipimo vingine sio hivi, lakini wanavyo hivi, lakini wanaangalia, wanatizama zile, kama wanafanya tathmini ya mahesabu yao.
Mm.
Wanakuambia hiki iko hivi. Sasa na hawa wa kwetu wangetuambia kabisa, jamani, hivi vipimo vina changamoto ABC. Kipimo kizuri ni kipimo fulani, ili tumpeleke mgonjwa huko akapime tupate jibu.
Mm.
E bwana, ukweli ni huu. Ugomvi uko wapi hapo? Swali lingine?
Hilo alilosema mgonjwa anapoanza kutumia nini dawa kati ya hizi na za kule, malizia kwenye hiyo.
Nitaamka
Si uniambia kwamba hivi jinsi ya kutumia dawa kati ya hizi hapa na zile za kule, mgonjwa anapoanza anaanzaje? Unakumbuka uliniambia kwamba kwamba ana mix au anaacha kabisa.
za hospitali. Mara ya kwanza uliniambia dokta alikwambia unameza leo unapumzika kesho.
Sasa hilo swali sasa.